Member for Nyali.
Shukran sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii. Ningelipenda kwanza kutangulia kwa kutoa shukrani zangu zote za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipatia fursa ya siku ya leo, na vile vile kuweza kutoa shukrani zangu kwa wakaazi wa Nyali kwa kunichagua kwa mara ya pili licha ya changamoto ambazo tuliweza kupitia wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, wakati ambapo asasi za usalama hususan viongozi wa asasi za usalama walitumika sana vibaya katika kaunti ya Mombasa kujaribu kubadilisha maamuzi ya wakazi wa kaunti hiyo. Nataka kusema ushindi huu ni ushindi mara tatu kwangu binafsi. Ushindi wa kwanza ni ushindi wa kuchaguliwa kama mbunge wa UDA peke yake katika kaunti ya Mombasa. Ushindi wa pili ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya kwa wana Mombasa kuweza kutoa 44% na kumchagua rais wa wananchi William Samoei Ruto. Na ushindi wa tatu ni ushindi wa rais kuregeshea watu wa pwani bandari ya Pwani. Nikirejelea katika hotuba ya rais ni kwamba katika hotuba yake, kilele cha hotuba yake ilikuwa ni maswala ya uchumi na ambayo imekuwa ni donda sugu tangu serikali iliyokuwa mamlakani kuondoka na serikali ya sasa ya wananchi ambayo inataka kutatua maswala ya uchumi kuipatia kipaumbele na kuhakikisha kwamba bei ya bidhaa hususan chakula zitaweza kutafutiwa mbinu mahususi na kuweza kuzirejesha katika hali yake ya zamani. Rais aligusia maswala ya deni, ushuru, uwekezaji na kutoa mfano si katika bunge la taifa peke yake bali hata hapo nje katika shughuli zake za ujenzi wa taifa, na kusema ya kwamba angelipenda kuona nchi hii ikiwekeza ili Wakenya wasiweze tena kuenda kuomba pesa nje. Tuwe tunafuata mfano kama nchi ya Uchina ambapo serikali ya Uchina inakopa katika asasi za serikali ndani ya taifa hilo. Pia rais aliweza kuzungumzia bunge la kazi. Alitaka bunge hili lishirikiane na serikali kuu ili tuweze kuleta mabadiliko kwa mpigo na kuweza kuwahudumia wananchi wa Kenya, hususan baada ya kupewa taifa lililobakwa, demokrasia kuharibiwa, mali kuvujwa na waliofanya hivyo kuondoka kama wamemwachia rais nchi uchi. Vile ambavyo ameachiwa nchi hii kwa hakika ni vile ambapo hayati Emilio Mwai Kibaki aliweza kuachiwa nchi hapo awali kabla ya kuwaomba Wakenya na kuwaambia wampe muda ili aweze kuboresha uchumi wa taifa hili, na alipopewa bila shaka aliweza kufanya hivyo. Rais William Ruto amejipata katika mwanya huo huo, lakini kutokana na utendakazi wake, bidii, kutolala, kutopumzika, ameweza kuonyesha ishara tosha ya kwamba anaweza kuleta mabadiliko ya haraka na kukwamua taifa hili. Kuna baadhi ya wabunge wameweza kuzungumzia hotuba ya rais na kusema ya kwamba hakuweza kutaja masuala ya ufisadi. Tunataka kuwakumbusha ya kwamba hatuna wakati wa kutaja ufisadi kwa sababu tunajua wafisadi ni kina nani, na kazi ya rais wa Jamhuri ya Kenya ni kuhakikisha kwamba wale wote waliovuja pesa za wananchi wataweza kushughulikiwa na kuhakikisha kwamba pesa hizo zimeregeshwa kwa wananchi wa Kenya. Pia ningelipenda kuzungumzia masuala ya Hustlers Fund, ile kitita ya pesa ambayo iliwekwa. Ni jambo ambalo amekuwa akitembea nchi nzima na kulizungumzia, na ninaona ni jambo ambalo pia litaweza kufikia kina mama zetu wale wa mboga, watu wa bodaboda, watu wa mkokoteni, ili kuweza kuwasaidia, kwa sababu Ile ya CDF haitoshi na ina mipaka ya vile ambavyo tutaweza kutumia pesa hizo. Pia hotuba yake iligusia masuala ya mawaziri kuweza kufika katika bunge hili la taifa na kuweza kuulizwa na wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi masuala nyeti kuhusiana na sehemu zao. Ni wazo zuri zaidi, na mapendekezo hayo ya kuweza kubadilisha na kuhakikisha ya kwamba hawa mawaziri wamefika itakuwa jambo la muhimu sana, kwa sababu ikilinganishwa na bunge la 12, wabunge walikuwa mawaziri kumradhi, walikuwa wanajipiga kifua sana na kujiona kama miungu binadamu, hawawezi ulizwa maswali wakati ambapo wanafanya makosa au wakati ambapo kuna dhulma katika taifa hili. Tunataka hadhi na heshima ya bunge hii irejee kama zamani ili tuweze kuuliza maswali. Pia swala la CDF ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa na tuna hakika ya kwamba umuhimu wa CDF, mimi kama mbunge wa Nyali nimerudi hapa katika bunge hili kwa sababu ya utumizi bora wa pesa za CDF. Kuna hata magavana wako na mabilioni ya pesa, lakini yale ambao wabunge wanafanya ni makubwa hata kushinda yale ambao hao magavana wanafanya. Pia pendekezo la kutoa pesa kwa seneti, bunge la seneti, ambalo pia ni jambo nzuri zaidi ili waweze kupata nguvu ya kuweza kusimamia na kuchunguza utumizi wa fedha katika kaunti mbalimbali. Mwisho, nataka pia kusema ya kwamba masuala ya makazi yaliyozungumzia ni masuala bora zaidi, na bei ambayo imetolewa ni bei ambayo hakika mwananchi ataweza kulipa, na katika kipindi cha miaka fulani ataweza kuwa na nyumba na sio kuishi katika mabanda kama mkimbizi wa ndani kwa ndani. Hatimaye, ujumbe kwa wabunge wenzangu na wananchi pale nje wanaosubiri kwa hamu na gamu kuona yale ambayo rais ataweza kufanya. Nataka kuwaambia hivi ya kwamba mtoto hazaliwi akaanza kula chapati. Mtoto anazaliwa, ananyonya, anatambaa, anatembea, kisha anaanza kukula. Kwa hivyo tuko katika hiyo sehemu ambapo rais apewe muda wake, aanze kufanya kazi taratibu akishirikiana na bunge la taifa na bunge la seneti ili na serikali ya kaunti, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tumekwamua taifa hili mahala ambapo tumeachwa. Yangu ni hayo tu, Mheshimiwa Spika. Pia nataka kutoa kongole kwa kusema kukupongeza wewe binafsi na Spika kwa kuweza kuchaguliwa, na tunatumai mtatuongoza katika njia salama na kuhakikisha kwamba sheria zimetungwa na ni sheria za wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana, na Wakenya wote nasema Mungu awabariki.